Ulikuwa mkutano wa aina yake uwanjani Bukhungu, kaunti ya Kakamega, ulioitishwa na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli kutathmini mustakabali wa jamii ya Mulembe katika siasa za mwaka 2022. Jamii ikiwa sasa imetena gavana Wycliffe Oparanya kama atakayewasilisha mahitaji ya jamii hiyo kwenye serikali ya Odinga. Viongozi walijazana hapa na wananchi tayari kwa yanayojiri kwenye mkutano huo ambao ulikuwa umepingwa vikali na kundi hasimu linaloongozwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi na seneta Cleophas Malala.
Hii nchi tusipochunga inaweza bomolewa, ikienda kwa mkono mbaya inaweza bomole. Tuangalie, tuweke hawa farasi wawili, tujue kwa ratili ni nani anaweza bomoa nchi na nani anaweza jenga, ni nani anaweza jenga nchi.
Na wanajua ukiwa rais wa tano wa Kenya, hawa vijana wote watapata kazi, na si kazi ya kubeba wheelbarrow, ni kazi ambao watakuwa wakipata pesa.
Makali yakielekea kusuta mrengo wa One Kenya Alliance alikohama mbunge wa Lugari aliye pia naibu kiongozi wa chama cha ANC Ayub Savula.
Saa hii tuko na wanaume wawili Kenya hii 2022, anaitwa Ruto mmoja na mwingine anaitwa Baba. Mimi sija defect kutoka ANC, lakini mimi nimeingia leo officially kwa Azimio la Umoja. Wangapi wanakaribisha mimi kwa Azimio la Umoja? Wangapi wanakaribisha mimi kwa Azimio la Umoja? Na mimi natangaza hivi, kwa baba yuko hapa, hiyo kitu inaitwa OKA, One Kenya Alliance. Mimi ni deputy party leader wa chama cha ANC. Mimi kuanzia leo nimetoka hiyo upuzi ya One Kenya Alliance. Nimetoka kabisa, nimetoka, nimetoka, nimechoka.
Baadhi ya viongozi wakisema gavana Oparanya anatosha kuziba nafasi ya Musalia Mudavadi haswa katika mrengo wa Azimio la Umoja.
Na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tunakuomba ukuje kuungana na wengine, na kama utaki, tuna Wycliffe Ambetsa Oparanya tosha. Naye Wetangula, nataka nikwambie, kama utaki kukuja, Eugene Wamalwa ni tosha.
Na our fifth president Raila Amolo Odinga, nataka kukuambia, nasikia mgeni anaitwa si Malala, si Malala. Malala huo tuachie na wakina Caleb, tutanyorosha yeye proper. Wewe hiyo sio ligi yako, Raila sio rika yake. Ni kweli ama si kweli?
Odinga akichukua fursa hiyo kusisitiza kuwa Azimio la Umoja ndilo suluhu kwa taifa na kuwa ni wakati akabidhiwe uongozi kutokana na mipango mema aliyo nayo kwa Wakenya.
Ni ukombozi ya uchumi, the economic liberation of Kenya, na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Mimi nataka kuongoza vijana ili tuweze kurekebisha uchumi wetu ipanuke.
Kulingana na Odinga, wananchi haswa vijana kuchukua kadi zao za kupiga kura na kujiandikisha iwapo watalenga kumsaidia katika kutimiza azimio la kuingia Ikulu.
Nataka tuungane pamoja. Na mimi nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari vijana? Mko tayari kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na risasi na bunduki? Bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa. Ili baba kama amiri jeshi mkuu anatoa amri, anasema forward march, about turn, fire, vijana fire, vijana fire.
Mkutano huu mkubwa uliobandikwa jina la Bukhungu 2 Declaration pamoja na matokeo yake ni swala ambalo litafuatiliwa kwa makini, ikizingatiwa kwamba utajenga siasa za hivi karibuni kuelekea uchaguzi mkuu. Dennis Mwendwa, Undugu TV.